Wa Yesu. Kwa nini ni Kibonge? Majina yako kamili huwa ni nani?
Yes, majina yangu kamili naitwa Juma Kyando, lakini kwa nini Kibonge wa Yesu? Kibonge wa Yesu ni jina ambalo nilitunukiwa mnamo mwaka 2013 nikiwa Ihanga Secondary School pale jijini Mbeya. So wanafunzi wenzangu walinitunuku jina hili na mimi nilikuwa mnene kweli kwa mwili, lakini
Ulikuwa mnene ama ulikuwa bonge?
nilikuwa bonge, sio bonge tunasema Waswahili, unajua,
Ah, okay. Maana hapo sijui ni mnene.
bado sasa ni mnene, lakini kwa bonge.
Eh, eh.
Kwa hiyo sasa naweza kusema kwamba limekuwa jina la baraka ndani yangu na limeumba kitu kikubwa ndani yangu. Kwa mwanzoni nilikuwa nalitumia kama AKA sasa mwanzoni mwa huduma, lakini mnamo mwaka 2018 nikabadilisha rasmi, sasa nikawa natumia kama ndo jina official kwenye mitandao ya kijamii na kote nikawa natumia jina la Kibonge wa Yesu, na limekuwa jina la baraka sana, limeenda mbali sana kuliko hata jina langu la kuzaliwa.
Unafikiri ungetumia hilo la Juma lingekufikisha hapo ulipo?
Huenda nalo lingenifikisha, lakini mipango ya Mungu huwa haizuiliki.
Mm, mm, mm.
Yes, yeah.
Unafanya mziki wa Injili, ni mziki ambao sasa una mashabiki wengi sana, na kama miaka mmoja ama miwili iliyopita
No. No. No.
niliona Diamond akikusifia na akasema anapenda muziki wako na akasema yuko tayari kukusapoti.
Yes.
Nataka nifahamu, Kibonge wa Yesu, ulishawahi kupata msaada wowote kutoka kwa Diamond?
Kikubwa zaidi nilipata some interviews pale kwenye media yake, so support kubwa sana nilipata ni hiyo.
Mm, mm,
Lakini sijawahi kukaa naye karibu kwa sababu unajua yule ni mtu wa busy sana, kusema kwamba tukazungumzia jambo lolote kwamba nini, lakini naamini nikiwa na jambo langu au events nikifuata hatosita kwa sababu ni mtu ambaye anakubali sana kazi zangu.
mm, mm, mm. Okay. Hii imekaje kihuduma, kupata sapoti kwa watu ambao si waamini?
Naam.
Ikoje hii kwako, unaitafsiri vipi hii?
Mimi naamini hakuna shida.
Mm.
Hatuwezi mtu aweze kaleta sadaka kwa sababu hasali hapo ukasema kwamba usichukue sadaka.
Mm. Eh.
Tunachukua sadaka tunaitakasa na maisha yanaendelea.
Au ndo mapato ya aibu.
Hapana, huwezi kusema hivyo. Kama mtu anabarikiwa na ametoa sadaka, kwa nini umkatae?
Mm. Yeah, yeah, unachukua.
Yes, yeah.
Na hii ilikupa mwanga upi? Kwa sababu ni mtu anafuatiliwa na watu wengi, ni mtu ambaye kwenye muziki anaofanya ni muziki ambao unafuatiliwa na watu wengi ndani na nje ya nchi.
Yes. No, no.
Kupata comment kutoka kwa mwanamuziki mkubwa kama yule, kwako wewe ilikuwa katika hatua ipi?
Yes, kwanza kabisa namshukuru Mungu sana kwa sababu ndio malengo yanazidi kutimia, kwa sababu kitu kikubwa sana ni kutangaza Injili, Yesu atukuzwe.
Mm, mm, mm,
Kwa hiyo kama tunachokifanya kinawafikia watu wote, akibagui sura, kabila wala rangi wala nani wa kumfikia, ninaona tunazidi kulitimiza ile kusudi la Mungu.
mm, mm, mm,
So unapozungumzia Diamond, unazungumzia mtu mkubwa sana Afrika na duniani anafahamika.
mm, mm,
So mtu kama huyo akibarikiwa, ina maana kuna wafuasi wake wengi wanamfuata. So wakisikia anakubali kazi ya Yesu, Yesu anakuwa amehubiriwa kwa kiwango kikubwa sana.
mm, mm. Okay.
Yes.
Mm. Ninaona kuna ukaribu mpo nao vijana fulani hivi, na huwa nakuona sana. Kuna wewe Kibonge wa Yesu, kuna Obi, kuna Godfrey, kuna Asawile, nani mwingine hapa?
Yes. No. Asabwile. Yes, yeah. Kuna mwingine anaitwa Simon, lakini kuna Japhet Zabron pia, yeah, tuko hapa.
Ehe. Mm, mm. Ni ushikaji tu au mna mpango wa kuwa familia? Ni kama mmejitengenezea kidunia chenu ambacho kiko tofauti na watu na waimbaji wengine.
Naweza kusema tu hakukuwa na mwanzilishi, tumejikuta tu kwa sababu unajua tunafanya kazi sehemu moja, tunarekodi mara nyingi pale kwa Mixing Doctor Music Surgery.
Ni nani mwanzilishi wa hiyo crew? Mm, mm, mm,
Kwa hiyo ile imetukutanisha, tumejikuta tumekuwa familia, tumejikuta tumekuwa yaani sisi tayari ni familia kwa sababu hawawezi kwenda pamoja wasipopatana. So tumekuta wote tunaongea lugha moja na tunaweza tukafanya kitu kimoja kifanya vizuri.
mm, yes. Mm, mm,
Lakini wimbo ule wa I Wish You Good wa Godfrey Steven ukatupa picha mpya tofauti kabisa kwamba tunaweza tukafanya zaidi ya pale.
mm, mm, mm,
So kuna vitu vingi vinakuja, watu wakae tayari, lakini sisi tayari ni familia.
mm. Okay.
Yes.
Sawa. Kwenye muziki wa Injili unaona kuna ule ushirikiano ule wa pendo la Yesu Kristo.
Yes, upo kwa baadhi ya watu. Unajua tayari makundi yapo, huwezi kupinga.
Mm.
Unakuta tayari watu wameshakuwa hivi, hawa wanasupport vya hawa, hawa wanasupport vya hawa, lakini pendo la Yesu linatakiwa liwepo kwa kiwango kikubwa sana, kusiwepo kubaguana kwamba hii huu wimbo wa fulani nisiposti, huu ni posti, au nifanye hivi, huu ni msapoti, nisimsapoti.
Mm. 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 Mm.
Tunatakiwa tusapotiane wote, tusiangalie huu ni nani na huu ni nani, kwa sababu kwanza huwezi jua kesho ya mtu, pengine ndo anaanza, lakini huwezi jua kesho atakuwa nani.
Mm. Mm. Yeah. Yeah, it's true.
Lakini kingine pia sisi wote tumiungu katika Kristo. Kwa hiyo unapo sapoti wimbo wa mtumishi fulani, unakuwa umeshirikiana naye kumtangaza Yesu. Kwa hiyo na si watumishi wa Mungu, waimbaji nyimbo za Injili, wachungaji, tusiwe na matabaka, tusapotiane bila kuangalia huyu ni nani katika sehemu gani.
Mm. Mm. Okay. Okay. Na Machache, nataka niulize hapa. Before hujatunga wimbo, vitu gani huwa unahakikisha umevipitia?
Yes. Kimsingi nategemeana na wimbo, lakini sina aina moja ya kupata wimbo, kwa sababu wimbo unapata namna kwa namna tofauti na kwa mazingira tofauti, kwa sababu nyimbo zingine unakuta napata nikiwa nimelala ndotoni, wimbo mwingine napata mtumishi wa Mungu akiwa anahubiri madhabahuni, mwingine napata nikiwa nasoma neno, mwingine napata nikiwa natembea njiani, mwingine napata nikiwa nafanya usafi nyumbani.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo napata wimbo kwa namna tofauti tofauti.
Mm.
So kinachonijia cha kwanza kile, mara nyingi huwa kwanza na rekodi kwenye simu ili nisipoteze hiyo melody na huo ujumbe.
Mm. Mm.
Na kwa baadaye ndo naweza sasa nikauendeleza kwa kupata taratibu sasa za kisanaa kwamba mwanzo, kati na mwisho, vina, bridge na nini, ili ikiwa vizuri.
Okay. Mm.
Hivyo na huwa navizingatia sana.
Okay. Kwa siku unasoma Biblia mara ngapi? Au kwa wiki unasoma mara ngapi?
Inategemeana, sina mpango yani ambao unaeleweka.
Mm.
Nikijisikia tu kusoma muda wowote.
Unasoma.
Kuna wakati nasoma mara 4, kuna wakati nasoma mara moja kwa siku. So inategemeana.
Mm. Kwa mfano mara ya mwisho umesoma lini Biblia?
Nimesoma jana.
Jana.
Yes.
Kitabu gani?
Inaitwa Isaya 43 mstari wa kwanza mpaka wa 5 pale.
Okay, sawa. Uko Mwanza, kipi kimekuleta Mwanza?
Kilichonileta hapa ni ibada kubwa imeandaliwa na mtumishi wa Mungu Happy Mbuya.
Eh. Mm.
Yes, so hiyo ndio imenileta hapa.
Okay.
Yeah.
Ni inafanyika lini?
Inafanyika leo kuanzia saa 8 kamili pale Vijana Center.
Mm.
So wapendwa wa Mungu, karibuni sana sana, tumtukuze Mungu na msipange kukosa.
Mm.
Andaa moyo wako kwa ajili ya kupokea.
Mm.
Kuna package kubwa sana ambayo Mungu ameandaa kwa ajili yako.
Mm.
Naamini ukija hautorudi kama ulivyo. Mungu atakuhudumia sana sana kupitia watumishi mbalimbali ambao tuko pale.
Okay. Hebu tupe kapela ya wimbo wako ule wa My Blessing.
Nahesabu baraka bado hazijakwisha, nafungua kurasa bado sijamaliza. I'm counting my blessings. Yeah.
Yes. Sawa. Mimi nikutakia kila la heri mzee.
Amen, nashukuru sana.
Pamoja sana.